Mfano kuangalia vitu vingi. Kwa mfano ukimwangalia Wolper ana karibia miaka 40. Sawa? Ukimwangalia Rich Mitindo miaka 40 hana.
Miaka 40 una kadi lake la clinic, wewe ndo babake.
Sisi tangu tunakuwa tunamuona Jack Wolper. Mpaka sisi wenyewe tumekuwa tumejipata tuna familia.
Mr. Pimbi, wewe na Wolper mdogo Wolper.
Wewe unahisi mkubwa nani? Mimi na Wolper.
Bana, kumekuwa na stori nyingi sana mtaani kwamba kwa nini mapenzi ya mastaa ama ndoa za mastaa, mahusiano ya mastaa siku zote hayadumu. So leo niko hapa na Mr. Pimbi, tunajaribu kupiga stori nyingi ambazo zinaendelea huko mtandaoni. Of course unafahamu kile ambacho kinaendelea baina ya Rich Mitindo pamoja na Wolper. Wamefanikiwa kupata watoto wawili, lakini mtoto mmoja tu ambaye anafahamika ni P. Of course Wolper amekuwa akiitwa Mama P, Rich Mitindo amekuwa akiitwa Baba P. So ndoa yao imevunjika baada ya Wolper kuzungumza hilo kwenye ukurasa wake wa Instagram. So niko na Mr. Pimbi hapa, nataka nikubless exclusive interview tupige naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda mdogo mdogo, kucha kuna kucha.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu, uzima, afya, vitu vya msingi.
Tutegemee lini pia na wewe Mama Nisa aandike mkeka mrefu mtandaoni kwamba nimeachana na Mr. Pimbi?
Akiandika atakuwa tu yeye mwenyewe ameandika, lakini mimi sijamlea kwenye mfumo huo. Yaani sijamuweka katika mfumo huo, na ndio maana unaona sio mtu ambaye nimemhusisha sana kwenye mitandao ya kijamii. Actually, kwa kifupi, mimi sipendi kuiona familia yangu ikiengage na mambo ama shughuli zangu ama kazi zangu. Wao wabaki wao kama wao wafanye shughuli zao, na mimi nibaki mimi kama mimi nifanye shughuli zangu. Msanii ni mimi, wao sio wasanii. Kwa mke wangu mimi sio msanii. Kwa hiyo yeye abaki huko huko kwenye shughuli zake za biashara zake na mambo yake mengine, lakini mimi acha nibaki kwenye shughuli zangu za sanaa.
Kwa tathmini yako Mr. Pimbi, wewe ni mtu ambaye upo kwenye familia, so tukizungumza masuala ya kifamilia of course ni mahali pake hapa, lakini tuwagusie nyinyi mastaa. Ukiangalia ndoa za wenzako wengi mastaa hazidumu, hata mahusiano yao ni watu ambao wamekuwa wanahangaika hangaika, leo yuko na huyu, yuko na huyu. Tubaki hapo kwa Wolper pamoja na Rich Mitindo. Unahisi inaweza kuwa sababu ni nini?
Binafsi sihitaji kukosoa sana wala kuonyesha kwamba wanakosea ama wengine wanapatia sana, lakini kiukweli mahusiano ni kitu ambacho kinahitaji kidogo mtu uwe na subira kidogo, usiwe na pupa katika kuingia katika mahusiano. Maana mimi naweza nikasema vitu ambavyo kwa maoni yangu nahisi wanakosea wenzetu ni kuingia kwenye mahusiano bila hata kuangalia. Kwa mfano, kuangalia vitu vingi. Kwa mfano ukimwangalia Wolper ana karibia miaka 40. Sawa? Ukimwangalia Rich Mitindo miaka 40 hana.
Miaka 40 una kadi lake la clinic, wewe ndo babake.
Sisi tangu tunakuwa tunamuona Jack Wolper. Mpaka sisi wenyewe tumekuwa tumejipata tuna familia.
Mr. Pimbi, wewe na Wolper mdogo Wolper.
Wewe unahisi mkubwa nani? Mimi na Wolper. Mimi tangu nakuwa namuona Wolper anapambana kwenye sanaa na ni mkubwa tayari. Kwa hiyo huwezi kumpambanisha Wolper na Pimbi kwenye age, yuko mbali. Kwa hiyo sasa ukiangalia Rich Mitindo bado bwana mdogo, ukimwangalia Wolper she's too age, ni mkubwa kwa Rich Mitindo. Kwa hiyo sasa kuna vitu kwenye mahusiano lazima vigongane. Kwa sababu nakutolea mfano, unapokuwa umri umekwenda unakuwa mkubwa, kuna vitu unaanza kuvipunguza katika maisha yako. Umenielewa? Akili na mwili inakuwa haitamani tena zile outing za mara kwa mara. Akili ina focus sana kwenye utafutaji. Umeelewa? Lakini pia starehe zinaanza kupungua. Sio kwamba ufanye ukiwa na umri mkubwa, lakini kuna vitu vya kitoto kitoto unaanza kupunguza. Ukimwangalia Rich Mitindo, hivyo vitu ndo umri wake umefika na muda umefika. Lakini katika age ya Rich Mitindo sio ya kutulia kwenye mahusiano aina moja. Haiwezekani. Kwa ni mtu ambaye bado age inamruhusu kudanki danki. Leo yuko hapa kwa Mwajuma, kesho yuko kwa Amina, kesho kutwa yuko kwa Jamila, mara Agnes, mara Fatuma. Kwa kumtuliza kwenye ndoa sehemu moja ni ngumu sana kwa mtu kama Rich Mitindo. Kwa hiyo kinachoelekea sasa, kinachotokea ni kwamba wanashindwa kwenda sawa, kwa sababu huyu umri umefika, Kashatumika, umri umefika sasa anataka kutulia, atulie. Huyu mwingine ambaye ni Rich Mitindo umri bado unaruhusu kutokutulia. Hawa watu wawili hawawezi kupiga chungu kimoja.
Kwa hiyo kwa definition yako ama kwa tafsiri yako hiyo na ufafanuzi wako hapa, Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu wajiandae.
Wajiandae. Unaona Whozu bado kabisa. Whozu bado anadai at least anti age yake huwezi kuikompea na hawa wengine. Lazima tuwe wa kweli.
Anti mtoto eh?
Anti bado kidogo kwa hawa. Hawa wamemzidi anti. Anti at least umri wake bado unaruhusu ruhusu kiasi fulani. Kwa hivyo pia Kusa sio mdogo. Kusa ni mtu ambaye ameaswa muda mrefu sana. Hakosi 30, 30 na kitu. Kwa hiyo kwa anti naye atakuwa na hiyo hiyo 30 na kitu. Kwa hiyo hao ni kama wana machi fulani hivi, kama hata wakipishana sio sana. Lakini ukiangalia distance ya Whozu na Wema Sepetu, ni mbingu na ardhi. Angalia distance ya Rich Mitindo na Wolper, ni mbingu na ardhi.
Hivi unafikiri kwa nini mastaa wa kike wenye majina ambao wamejipambania, ukiangalia mahusiano yao, trend zao, waga wanatafuta vijana wadogo wadogo? Unafikiri sababu ni nini?
Sio mastaa tu wa kike. Hata wengine mtaani, wakina mama wa mama wengine mtaani katika jamii, nao wanatafuta vijana wadogo.
Hatuwaoni, tunawazungumzia tunaowaona sasa.
Ya, sasa mimi ndo nakupa kwa sababu mimi pia nawaona niko mtaani. Kwa hata kina mama zetu mtaani, mashangazi wanaitwa. Nao wanalea vijana wadogo mtaani, hiyo tunaisikia na kama hujaona basi unasikia. Kwa hiyo the same tu wasanii wakubwa ambao ni wa kike nao wanafanya hayo hayo wanayofanya mashangazi huko mtaani ya kulea vijana wadogo. Na wanawake wengi ambao wako umri mkubwa wanatamani kuwa na vijana wadogo kwa sababu ya kuna vitu fulani hivi wanapewa tofauti na akiwa na mtu mzima mwenzie. Lakini hata wanaume watu wazima nao pia wanatamani kudeti na wasichana wadogo kwa sababu kuna vitu fulani wanapewa ambavyo hawawezi kuvipata kwa watu wazima wenzio. Kwa hiyo ni vice versa.
This is true.
Yes.
Kwa hawa mastaa labda ili mahusiano yao yadumu, ndoa zao zidumu, at least kama tufanye kama mfano kama Wolper pale atakiwe labda na mtu wa miaka 50, mbaba wa miaka 50, miaka 47 huko kuendelea, si ndio?
Yes, 40, 40 kitu, 50 hawapishani mbali sana. Kwa hiyo ni watu ambao watamechi kiakili. Unajua akili nao pia na umri. Kwa hiyo watamechi kiakili, watamechi kimwili. Umeelewa? Kwa sababu nakutolea mfano hai. Wewe una miaka 40, 45. Unaenda kumtafuta kijana ambaye ana miaka 20. Huu kijana mwenye miaka 20, yeye anatamani asubuhi acheze mechi, mchana acheze mechi, usiku acheze mechi, alfajiri acheze mechi. Mwili unamruhusu. Sasa wewe mama ambaye una miaka 40, 45, huo mwili hauruhusu.
Okay.
Hauruhusu, utataka ucheze mechi leo, upumzike hata siku mbili siku tatu. Sasa kijana bado mwili unahitaji. Kwa ndo pale sasa ataona kama unamzingua kwa sababu utakushika utamtupa mkono hivi. The same tu kwa watu wazima. Nao wanakuwepo tu nao wasichana, lakini bado hawawezi kuwapa kile ambacho wale wasichana wanahitaji, kwa sababu msichana mdogo miaka 20, 25, 18 bado asubuhi anaweza akaenda, mchana akaenda, jioni akaenda, na alfajiri unayoamkia akaenda, akawa yuko vizuri na bado mwili unaweza ukahitaji hata mchana tena kesho yake. Lakini mbaba hawezi. Mbaba ataenda
Mr. Pimbi leo umekuwa Dr. Love.
Hey, wewe umesahau kama Pimbi ni Dr. Love. Kwa hiyo mbaba naye unaweza ukakuta naye akaenda asubuhi, kichwa kimeshachanganyikana, mambo mengi, mafaili ni mengi, asitamani tena kwenda mpaka labda siku tatu, siku nne, wiki, ndio mwili ukahitaji tena. Sasa huu msichana, we mbaba unaenda mara moja kwa siku tatu kwa wiki, huwezi kumfanya atulie kwako. Na wewe mama ambaye ana miaka 40, 45, huwezi kumfanya huyu kijana atulie kwako, sababu wewe ukwenda mfululizo double, wanasema dozi tatu kwa siku, huwezi.
Okay.
Mwili ushakuwa tena hata ile Amsha amsha haipo. Ukishaenda mara moja tu kuishi na barabara che.
Okay. Nimemsikiliza Juma Lokole anakuambia pale kuna ile gorofa la Wolper, ule mjengo ule, kwamba Rich Mitindo hajachangia hata 100. Nikafikiria kwamba jamaa kama hivi ndoa imevunjika na walifunga ndoa, si anaruhusiwa naye kudai mgawanyiko wa mali pale?
Mimi kwenye masuala ya gorofa, mali, mimi kiukweli sitaki kuingilia. Lakini kama alijenga ikiwa yuko na Rich Mitindo, hiyo ni mali ya wote. Kama alijenga akiwa baada ya kufunga ndoa na Rich Mitindo, kabla ya kufunga, yani baada ya kufunga ndoa na Rich Mitindo, kwa sheria ya dini zote mbili na serikali, hiyo ni mali ya wanandoa wote. Kama alijenga Wolper kabla ya kufunga ndoa na Rich Mitindo, hiyo ni mali yake.
Okay.
Au la, Wolper labda alikuwa mjanja wakati anajenga hakumuhusisha mume wake na akaandika labda ni ya ndugu yake, Rich Mitindo hatohusika.
Okay. Ila hapo ikija kuna suala kugawana mali pale ndo kuna kulogana hapo, mtu apasue tena ule mjengo.
Sio kurogana, watu wanasikiana mpaka mapanga, unafikiri kurogana tu. Watu wanasikiana mpaka mapanga. Hii shughuli ni nzito kwelikweli. Ni nzito hata huko serikalini, viongozi wetu wa dini huwa wanapata wakati mgumu, ingawa sheria inasema hivyo, lakini huwa wanapata wakati mgumu sana katika vitu kama hivi.
Okay. Mr. Pimbi.
Yes, Dr. Love.
Kungu fulani hivi.
Dr. Love, Mr. Pimbi Dr. Love.
Unatoa nasaha za mahusiano. Au sio?
Kabisa kabisa, bila shaka.
Dada zetu Bongo Movie, wanamuziki waache kutafuta dogodogo.
Waache watafute watu wazima wenzio, wapo akina Dude maskini ya Mungu. Umeelewa?
Wapoe hata kwa dude bana. Wapoe hata kwa dude.
Wapo hata kwa Dude.
Yaani kwa sababu wewe Mr. Pimbi unasema kwamba dada zetu waolewe na watu ambao kidogo wanaendana umri. So ukiangalia mastaa wengi wa kike hapa, kwa wanaume ambao wanaweza katiwa nao kuna ndoa ni kuanzia miaka 40 kuendelea huko, maybe 45, 47 mpaka 50 huko. Sasa mwanaume ambaye tayari ameshafikisha huo umri, aidha alikuwa na mke wameachana, ama alikuwa na mke akashafariki. Uone kwamba dada zetu itakuwa ni ngumu watendea bado kusota na vijana.
Hapana, issue hapa sio kuendana umri. Issue ni kwamba distance ya umri isiwe kubwa. Yaani msipishane umri zaidi ya miaka 10. Ikishazidi miaka 10 ni changamoto.
Okay.
Yaani mpishane kidogo, miaka 5, 6, miaka 5, 6, 3, 7. Ikishaanza kufika miaka 10 ni changamoto.
Sawa. Shukrani sana kwa muda wako Mr. Pimbi aka Dr. Love.
Dr. Love, niite Dr. Love.
Kuna engo za mahusiano.
Naam, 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 niite Dr. Love.
Kuna engo za mahusiano unaondoka kama Mr. Pimbi Dr. Love.
Au Dr. Love hivyo hivyo, Pimbi Dr. Love.